Ni mara ngapi umekataa kulifuata neno la Kristo? Ni mara ngapi umekataa kusikia sauti ambayo Mungu anasema na wewe kupitia watumishi wake, ukaenda kwa mapepo ya utambuzi ambayo yalikwambia jana ulikula makande ya karanga, jana ulifanya hivi na leo ulifanya hivi, na hawakosei. Si mapepo ya utambuzi, na yako mengi tu, na leo yana makanisa yao, yana dini zao. Mmekataa kusikiliza kile ambacho Mungu amesema kupitia neno lake, na neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Wanawake wengi wamewabaka wanaume wengi na kuwapeleka jehanamu, na wao pia wanaelekea huko kwa sababu ya mitindo ya maisha walionayo, mavazi yao, mitindo ya maisha walionayo. Wakristo wanaongoza kwa kupeleka watu jehanamu, wakiwepo wachungaji wao, mitume na maaskofu wao. Siku nyingi sijapanda daladala. Sasa kuna juzi nijaribu kupanda daladala, unatembea alafu unakutana mtu anakuja mbele yako, ile nguo aliyovaa ni kama hajavaa nguo, alafu hana hata wasiwasi, sio kichaa, mzima kabisa. Badala ya mimi kuona aibu, wanawake wenzake wanaona aibu. Nikajiuliza, huyu ametoka nyumbani kabisa hivi hivi na haoni hata shida, hajalewa, yuko mzima mkavu, na wanafanya makusudi kabisa hizi simu za mkononi, makusudi tu.